Mtu mwenye ragba ni mtu wa aina gani?
Mtu anacheza rugby.
Naweza sema ni mtu mwenye nguvu.
Ni msemejaza.
Na ni mchezaji.
Mtu mwenye na mbwembwe nyingi.
Anaazimia kufanya kitu fulani.
Anayevutiwa.
Kwa hivyo naweza sema wako na ragba.
Yapenda kupinzana pinzana na mtu na mwenzake.
Mtu ambaye ana mvuto kwa jambo fulani.
Ama mtu mwenye malengo makuu.
Mfano, mimi Chamosi nimevutiwa na kidosho fulani pale maeneo ya Lungalunga.
Anapendwa na watu.
Ni mtu mwenye bibi wengi.
Mtu ako na raha.
Mtu mwenye ako na mapenzi fulani.
Yaani ana mvuto kabisa.
Siwezi elewa hiyo. Mtu ako sawa, akili yake iko sawa.
Mashuhuri.
Ni kiwete.
Mtu ambaye hana msimamo.
Yule ambaye yule amesema mtu mwenye ragba ni mtu mwenye bibi wengi.
We.
Munene, mtu mwenye ragba ni mtu wa aina gani?
Kila mwajiri katika ulimwengu huu angempenda mfanyakazi mwenye ragba. Kwa sababu kitu cha kwanza, kazi ama jukumu analolitekeleza analifanya kwa sababu analipenda kwa dhati na moyo wake. Kwa hivyo haulizwi wala haambiwi fanya, hakumbushwi. Anajituma moja kwa moja. Ushamuona mtu ambaye anasema kama zamani Bakari alikuwa anataka kuwa askari, lakini bahati nzuri kwetu hakuwa askari. Kama mtu anakuambia mimi ningeweza kuwa kitu hiki, alafu apate hiyo fursa, sasa si lazima umpe maagizo.
Mtu huyo mwenye ragba anaitwa mwenye ragba ya mkanja. Ile hamu ya kutaka kutekeleza jambo bila kubakiza chochote.
Yes.
Basi unakuwa do leo Mashirima ameenda zoezi kama mwanakamambe vile, akapiga zoezi kwa ragba ya mkanja.
Yani lazima tu utumie huo mfano
bila kuhurumia mwili.
Bila kuhurumia.
Bila kuhurumia mwili.
Kwa hivyo inaitwa ragba ya mkanja.
Aha.
Naam.
Na hivi sasa kuna ile agizo ambalo lilitolewa jana na mahakama kuhusiana na bidhaa ama vyakula vya GMO. Kwa Kiswahili tunasemaje?
GMO, vyakula hivi vinaitwa vyakula vya kisaki. Ni vyakula ambavyo aina fulani ya jeni huchukuliwa na ikapelekwa katika jeni nyingine yenye ubora zaidi, au kubadilishwa kuingizwa kwenye jeni ambayo itakayotoa zao lenye ubora zaidi. Kwa hivyo hiyo modification hiyo ndio inayoitwa vyakula vya kisaki GMO.
Na tunaomba radhi hapo kwenye maelezo kuna mali kidogo kulikuwa na matego.
Wanasayansi mara nyingi watakuambia kuna vyakula ambavyo tumekuwa tukivikuza vya kiasili, lakini kwa mfano vinavamiwa na wadudu. Kwa hivyo wanakwenda wanatafuta jeni ambayo wakitoa kile chakula hakitamvutia yule mdudu. Ama labda kinalemewa na kiangazi. Kwa hivyo wanakwenda wanabadilisha ama kutoa jeni ambayo itawezesha mmea ule kuweza kuhimili kukua kwenye maeneo ambayo yana ukame. Hasa mambo kama hayo. Na ndio hata nilikuwa na mjadala na Bakari kidogo nikimuuliza, sasa basi kama vyakula hivi ambavyo vimekubalishwa sasa na watu wanasema tukienda kwenye duka la jumla tunataka vibandiko kwamba hiki ni chakula cha kisaki, kile ambacho si cha kisaki tutakiita nini?
Ambao ndio organic, sio natural.
Kile ambacho hakikubadilishwa.
Kwenye vyakula hakuna kitu kinachoitwa natural, vinaitwa organic. Na sana kisayansi.
Sasa Tuambie sasa tofauti ya natural na organic kwa Kiswahili.
Sasa haiwezi kuwa, sidhani kama organic ina jina moja, labda maelezo, maanake ni vitu ambavyo vinapelekana sambamba kisayansi na kaboni. Baadhi ya watu wanaviita vyakula vya kikaboni, sikubaliani sana na jina hili.
Wengine watasema organic farming ni kilimo hai.
Wengine pia wanaita kilimo hai. Ni majina ya kubunibuni tu, lakini kwa kweli utafiti unahitajika kufanyika ili papatikane, je, hili jina organic sio asili. Asili natural.
Aha.
Elewa na asili natural, na vitu vingi vinaweza kuwa natural tu. Hata wewe mwenyewe kule ulikotoka ukivaa nguo kama walivyozaa wazazi wako ni uasilia ule. Lakini sasa huwezi kufanya sema ni organic ule.
Unajua Mambo ambayo hayajahusisha maabara sana sana ndio watu wanasema, kwa sababu kwenye kilimo cha kina babu zetu hawakuwa wanakwenda kwa maabara.
Vile tofauti.
Aha. Walikuwa wanatumia tu vitu asili. Haya, hebu sasa tuingie katika sehemu yetu ya Nipe Nikupe, na tuko naye mtazamaji kutoka Mombasa. Hujambo?
Sijambo.
Waitwa nani? Unaweza kupunguza sauti ya runinga yako ili tuweze kuwasiliana vizuri.
Sawa, naitwa Mohamed Ali kutoka Mombasa, Likoni Shika Adabu.
Haya, Munene huyu hapa atakueleza yale maneno ambayo mtapokezana hii leo.
Mohamed Ali, una jina la kibunge bunge hivi. Leo mimi nataka tubadilishane maneno ambayo yanaanza na ra kwa sababu tumekwenda kwa ragba. Kwa hivyo mimi naanza na ragba yangu. Maneno yanaanza na ra. Naanza na ragba.
Ratiba.
Mohamed Ali nawe raha.
Ramli.
Rais wa taifa.
Raila.
Hapo kwenu wapiga ramli.
Antaja.
Ramani.
Eh? Rajab.
Ramani.
Raia.
Rahani.
Ratiba ya kipindi chetu.
Kuna mtu
Anayekuambia msalimie.
Mohamed, tumekupata. Hebu tumpatie fursa sasa Nuhu Zuberi Bakari aweze kutugania shairi la leo.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji mahala popote ulipo. Kwa bahati nzuri tu wananiita Nuhu Zuberi Bakari Al Ustaz Pasua. Shairi langu la leo ni kuhusu vita vya Israel na Palestina. Nakwenda kama utakavyolisikia. Vita sio lele mama, kuna vifo na hasara. Haufai uhasama wa watu kutekwa nyara. Mapigano ni na kama mataifa ucharara. Suluhu sio mabomu, mitutu ama mizinga. Kuna vita vimezuka vya huko Palestina, Israeli kadhalika, wote wanalipuana, hakuna anayeshuka akaonyesha ungwana. Suluhu sio mabomu, mitutu au mizinga. Kina mama na watoto wafile kwa wingi sana. Vilipuzi moto moto vinalipua mchana. Hili tatizo ni zito, bora wangelewana. Suluhu sio mabomu, mitutu ama mizinga. Ewe bingwa wetu Ruto, saidia pande zote. Usiuweke uzito pande mmoja wa kete. Limeshaliwasha joto, tuombe lisitupate. Suluhu sio mabomu, mitutu ama mizinga. Hapa nilipo nawaza, tufanyeje kwa wenzetu? Watu wanakufa Gaza kwa rasharasha mitutu, umma unaangamizwa, nchi hazifanyi kitu. Suluhu sio mabomu, mitutu ama mizinga. Suluhu sio mabomu, mitutu au mizinga.
Naam, shukran Bakari, asante sana kwa kutazama mtazamaji. Tukutane wiki ijayo panapo majaliwa. Usiku mwema.